يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان.
اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika mada ya kuelezea historia fupi ya utangazaji katika maisha ya mwanadamu na dauri lake katika jamii. Na nilielezea katika darsa ya jana kwamba tutafuata uslub wa maswali na majibu ambao utatusaidia kuifanya rahisi mada ieleweke. Tuliuliza maswali matatu jana. La kwanza ni kuhusu zile wanazoziita anasirul i'lam. Tulinena kwamba tendo au zoezi la utangazaji ni mpandamanisho wa ziungo zinne. Kuna mtumaji habari, kuna na mpokeaji habari, kuna na ujumbe wenyewe unaotaka kutumwa, kuna na nyasila zinazotumika kutumia ule ujumbe. Hizi ndio elementi nne zinaotengeneza muundo kamili wa kitu kinachoitwa media au kitu kinachoitwa i'lam. Suala la pili tuliuliza, kwa nini watu wataka habari? Nikajibu kwamba sababu za kimsingi ni mbili, ziko na nyingine, kwamba sababu ya kwanza, mwanadamu kimaumbile apenda kuyua aso ya yua, au kwa lugha ile niloizungumza, kila mtu ana tabia ya udaku na umbea. Hii ni maumbile ya mwanadamu. Pili, sababu ya kumfanya mwanadamu kutafuta habari ni kwamba mwanadamu apenda kukamilika na kuwa mbora.
Na kitu kimoja kinachomfanya akamilike na awe mbora ni kukua ufahamu wake. Kwa hivyo kila anapoyua mengi, ufahamu wake wakuwa, na ukikua ufahamu wake, utu wake pia wafanya nini? Wakuwa. Na hiko ndio kinachompa msukumo kwenda kuzengea asoyayua. Tukauliza suala la tatu, aha, na kwa nini hawa wapekao habari? Hii ni hawa watakao habari wakawa wapeka habari. Nikataja jana kwamba kuna sababu tano. Nilieleza kwamba kwanza ni kushibisha tabia ya kimaumbile, kwa mwanadamu ahitaji information, na wao huwa wasaidia katika kuchangia kuwafanya watu wayue. Pili, at-tawiya wa tathqif, kuelimisha na kuboresha ufahamu, wachangia. Tatu, at-taghyir, kuleta mabadiliko, sawa yawe ni mazuri au ni kuwatoa kwenye mazuri kuwapeka kwenye mabaya, au kuwatoa kwenye mabaya kuwapeka kwenye mazuri. Nne, as-saitara wal haimana, kuendeleza utawala na unyanyasaji. Nilipiga mifano yana, sio yote. Niliwaambia kuna kimoja nimebakisha niingie kwenye mada. Tano ya mwisho, al-ilhau wat-tadlil. Al-ilhau wat-tadlil, au leo wanaiita ni at-tadlilul i'lami. Na hapa napenda kidogo munipe dakika 5 nipa sherehe, twende kwenye mada yetu nyingine ya leo. Katika mbinu za kumlalisha unayetaka alalishwe, katika sindano za Gandhi wanazopigwa watu wanaotakikana wasiamke, katika chombo muhimu ni hiki tunachokizungumza sasa. Kwanza ni al-ilha, ni kuwapumbaza. Al-ilha latokamana neno na lahu, kuwapumbaza, ukawapa zitu za uraka, ukawapa maganda, wakapumbaa nayo, wakaketi wakawahugaguna watu wengine ndio hutukua zakula wakila. Ndio maana ya ilha. Pia ule mwenye kuimba nena iye ganda la mua la jana tungu mefanya nipato, sio? Watu hula unyua, sisi tukabaki ugaguna maganda. Sasa media katika kazi moya inaofanyiwa hususan na watawala, wakati wakitaka kuwapiga sindano za Gandhi raia wao ili wabaki katika mambo ya upuzi na mambo ya mapumbao, wasiweze kuja kwenye mambo ambayo yatawadhuru wao, huwatupia zitu kama hizi. Juzi niliwaambia mimi nimeteza mpira na nasisitiza mpira ni chombo muhimu cha mazoezi kwa vijana zetu na cha tuhami, cha wahami vijana na mambo mengi, na cha wajenga kiafya, kwa sababu al-aqlu salim fil jismi as-salim, akili ya sawa iko kwenye mwili ulioko sawa, mwili wenye afya mzuri. Mazoezi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia alimu auladakum as-sibahata warimaya, wafundisheni vijana zenu mambo mawili, kuogelea pwani na kulenga shabaha. Na si lazima iwe kuogelea pwani, hii ni mifano ameitaya Mtume. Alimu auladakum as-sibahata warimaya, wafundisheni vijana zenu, tena ni amri kutoka kwake. Alimu, Kama zile amri atuambia wafundisheni vijana zenu mambo matatu: kusoma Qur'ani, sio? Na kumpenda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuwapenda ahli beiti zake. Hadithi nyingine yatuambia alimu auladakum, ni lazima katika programu ya ukipanga kumpeka madrasa, kumpeka skuli, sijui kumpeka college, uwe na mpango wa mano kumfundisha kuogelea pwani na kulenga shabaha. Wakati ule alikuwa nzembe, yeye yaweza kuwa mambo mengine. Taban katika fremu ya kanuni inavyosamehe, inavyokubalia. Kwa ila usiende tuka mabunduki wafundisha vijana mara kwa balaya, sio? Na inategemea pia mazingira ya nchi tunaoishi. Lakini ndugu zangu, matezo ni matezo, yana nafasi yake, kama nilivyowaambia juzi kwenye aya, innamal hayatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun, sio? Yasipewe zaidi ya limiti yake. Yasibadilike maisha ya vijana zetu kutoka asubuhi mpaka saa 4 ya usiku mpaka saa 6 usiku ni mpira tu. Hapo tutaingia katika lahu sasa, tutaingia katika ilha. Isibadilike ikawa ajenda saa zote, wewe kila tukikutana, kila tukizungumza, kila tukijadiliana ni masala tu, ni ule timu yake, ni ule player wake, ni ule nini, na twaingizwa kwenye details ambazo hazituhusu ndwe wala sikio. Tena mpira, angalia mpira mathalan, panga wakati kwa siku saa moja masaa mawili ya kuangalia mpira, lakini tuenda kwenye details, waingia kwenye ma internet, wa Google, wataka kumuyua kila player, umri wake, ziatu zake namba ngapi, zijana zake, maisha yake huishi vipi. Hii ni katika ndia ya kutulalisha na kutuingiza kwenye zitu ambazo hazituhusu sisi, katika kipindi ambacho kuna details zinazotupita kila dakika na kila saa, zinazogusa maisha yetu moja kwa moja na dini yetu na utamaduni wetu na historia yetu, hatuziui. Leo idadi ya maimamu wa madhahabi hawafiki idadi ya player wa timu moja. Sikwambii timu zote. Idadi ya maimamu wa nani? Wa madhahabi hawasikilii hisabu ya player wa timu moja. Lakini billahi alaikum, ni nani awayuwao maimamu wanne? Tuwate ya madhahabi mengine, maimamu wanne kwa details za kawaida za mtu wa kawaida atakawayue kama mnavyoyua details za player wa timu 6 7. Na hoja kubwa, kwa hiyo kuna wakati lazima tuambiane ukweli, ha? Tusipakane mafuta. Hoja kubwa sikusoma Kiarabu, Kizungu ulisoma, mbona umewayua wa player? Kizungu nchako, na kuna wengine Maspeni kamwe, kuna wengine ni Waportugisi kamwe. Mbona haya ulipotaka kuyayua hukuhitaji ustadhi akusomeshe wala hukuhitaji darasa ufunguliwe msikitini tuanze yo faslun fi Manchester, sio? Hiki nchawanyo yo tunataka kuisoma nini? Simu ya Manchester. Al-awwalu, player wa kwanza uelezwe. Kuna mtu umesomeshwa hizi darasa? Kwa nini twajihadaa na tukihadaa na watu? Ati wajua mimi nitaka sana ustadhi kujua Uislamu lakini sijapata ustadhi. Mbona haya mengine hukupata ustadhi umeyayua? Ni kwa sababu uko na interest nayo. Jamaa wahifadhi kinyume nyume. Paka ziatu zake uvana mangapi? Muulize mtu tu yo hayataki Arabu. Imam Shafi na lake ni nani? Matatu tu au mawili tu. Baba ina na babake tu. Sitaki unitolee ukambaa mpaka wakusikilia kwenye ukoo. Ina lake na la babake ni nani?
Abu Hanifa. Kwa nini watu hawajui? Alizaliwa mwaka gani? Alikufa mwaka gani? Aliishi mji gani? Kaburi zao ziko wapi? Matukio muhimu yaliyotokea katika maisha yao ni yapi? Waweza kusummarize maisha yote ya hawa maimamu wanne wa madhahabi kwa peji 20 ama 30, ukasummarize. Hizi men nini tu za nini hatuyui. Sasa moja katika ajenda za media inayotumika ni kupenyeza mambo yakawapekea watu kwa ndia ya ilha, kuwapumbaza katika mambo yasowahusu na kuwasahauzisha ajenda zinazowahusu. Na mifano ni mingi sana. Nimetoa tu mfano wa mpira mimi, kuna wapendao volleyball, kuna nini. Leo utakuta sasa yao twaungojea msimu wa World Cup, sote tumetayarishwa Sheikh. Mimi nakumbuka nikiwauliza baadhi ya marafiki zangu, niwaambia nilikuwa siyajua zile date za World Cup. Lini World Cup? Maana pengine itakuwa sina darasa Ramadhani. Al jamaa kanambia katika tarehe 16 Juni, kana alhamdulillah itakuwa Idi. Ima ni mwisho, ni kesho ni Idi, ama ni kesho kutwa ni Idi. Kwa sababu leo ukipambana qala Allahu Ta'ala na mechi ya World Cup, tabu jamani. Ndio reality ilivyo hii. Hapa bure hatuyaweka kibengi msikitini, kila ukiingia utoe shilingi 20. Huyaandama mtu katembea akakwambia haya umekuja kusikiza darasa, kila mtu utoe shilingi 10 10. Lakini pale utakwenda kuzilipia wewe mwenyewe kwa sababu ni ilha. Tuangalieni mipira, tutezeni mipira, tutezeni makera, tutezeni ni pati katika maisha yetu, lakini yasifikishwe katika kiwango cha kutuweka katika kusahau ajenda zetu za kimsingi. Na hapa ndipo tunataka kuwe na hadhari. Suala la nne, lini ulianza au kilianza kitu kinachoitwa i'lam au media katika maisha ya mwanadamu? Nitawanukulia majibu mawili ya swala hili. Wataalamu wa kijamii wasemaje na Qur'ani yasemaje, yani Uislamu wasemaje. Wataalamu wanena almaruf, kitu kilicho wazi, yani kwao ni kwamba ni kitu hakina mjadala, hakina mizozo baina ya wao, ni kwamba al-i'lamu qadimun nash'a, kitu utangazaji ni chakae sana, qidama al-insan, kulingana na ukae wa mwanadamu. Yani ikiwa utapata tarehe ya kuanda kiumbe anaoitwa mwanadamu, hiyo ndiyo tarehe ya kuanda kitu kinachoitwa nini? Media. Kwa ibara nyingine, ukitaka kuniuliza mata bada al-i'lam, lini ilianza, na mimi nitakuuliza mata bada al-insan, lini alianza mwanadamu kucommunicate? Siku ambayo mwanadamu alianza kitu kinachoitwa communication, ittisalat, ndio siku kulianza kitu kinaitwa nini? Utangazaji. Taban wanena kilianza bibadhi alharakati albidaiya. Msifikirie tukizungumza utangazaji ulikuweko kutoka hiyo miaka ya nyuma, ni kwamba kulikuwa kuna TV, ni kwamba kulikuwa kuna redio, ni kwamba kulikuwa kuna gazeti. La, hizi ni nyasila, na nyasila zafanya nini? Zabadilika na za kuwa na zaendelea.
Alianza mawasiliano mwanadamu kwa kutumia harakati, wasema za kimajangwani na signs fulani, mpaka taban kuna nazungumza kitaalamu, manake mtaalamu asema mwanadamu kipindi fulani alikuwa hazungumzi. Mwanadamu kipindi fulani alipoanza katika hii dunia, sijui alipokuwa ni hoyo yonda, kisha akawa mwanadamu, alipoanza alikuwa hana kitu huitwa lugha. Hakuna lugha wala mazungumzo, bali alikuwa akicommunicate kwa harakati fulani, kama vile lugha za kibubu leo. Kama leo vile unavyomuona mtu bubwi anavyopeka mkono hivi, akafanya hivi, akakuonesha hivi, likafahamika neno. Kwa hivyo na wanadamu walikijaribu kufahamishana kwa harakati za mikono zitwa. Hata leo mwanadamu ingawa ana lugha, lakini hajaweza kutosheka na lugha bila ya kutegemea harakati za mwili wake. Na leo utakuta katika elimu kuna kitu kinasomwa kinaitwa lughatul jasad, body language. Leo mfano yao mimi ni kutoa darasa hapa, niketi kwenye kiti, nifunge mikono yao, ninene muhadhara namna hii bila kutetemeka kama uliopigwa statue kutoka mwanzo mpaka mwisho, watu watathakilika, kwa sababu wanadamu hawazungumzi kwa sauti peke yake. Wanadamu huzungumza kwa nini? Kwa harakati. Kiketi tu namna hii yao, wewe umefunga mikono kama ulioko kwenye sala, unena kwa dakika 30 40, watu hata asimande vijana wa kisasa watu wataboweka. Watakwambia ustadhi yao zungumza kama rodio. Mpaka uwe na nini? Na harakati za nini? Za kimwili. Na ndio leo utakuta sisi wazungumzaji tuna elimu wataka tumesomeshwa yaitwa fannul khitaba. Fannul khitaba. Katika fannul khitaba mambo mamoya wanaokufundisha ni dhabtu harakati aljismi maa harakati saut, ni jinsi ya kudhibiti haraka za mwili wako kwa mujibu wa haraka za sauti yako na kwa madhumuni ya ulinenalo. Panena cycle, umenielewa? Umefanya action nini? Umetengeneza. Utaona saa nyingine ukizungumza kitu ambacho chataka kutumia nguvu ama cha nini, mara huwa umefanya nini? Umekunda ngumi. Hizi hazifanywi tu automatic, zataka training ha? Na zina jinsi ya kukufundisha namna ya kwenda katika khutba yako na jinsi unavyokwenda na mazungumzo yako, na baratu saut, mitakaso ya sauti pia, pakupanda, pakushuka, pakupause, zote hizi ni katika fannul khitaba, na nyingi zategemea body language. Sasa mwanadamu wasema zamani alikuwa akizungumza kupitia hizi harakati, akapanda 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 mpaka akaja akagundua kitu kinachoitwa lugha. Alipopata kitu kinachoitwa lugha, akaboresha mawasiliano yake na wenzake. Lakini kwa muda mrefu ikawa chombo kinachotumika katika harakati za mawasiliano na utangazaji ni neno, kalima yani, na likitumia hisia ngapi? Mbili. Mdomo ndio unaotuma na sikio ndio linaofanya nini? Linalopokea. Si tumesema kuna mtumaji habari, kuna na mpokeaji habari. Kwa hivyo mtumaji akawa anatumia hasatul lisan, tupo, na mpokeaji ikawa TV yake, dishi lake, sio kila kitu chake ni nini? Ni sikio lake. Na kukawa katikati, wanatuambia wataalamu, hakuna wasila wala wasit. Narudia, hakuna wasila wala Wasit. Hakuna chombo, yani hakuna mic, speaker, radio, TV, zote zangia wasila. Wala wasit, wala hakuna mtu wakati anaoingia kuyatukua yangu akayaita kwako. Ambao leo utangazaji wa leo unategemea wasila na unategemea nini? Wasit. Si lazima mimi mwenyewe ni yanukuu yangu kuyaleta kwako, kunaingia mtu kati kuyanukuu kuyaleta kwako. Lakini mwanzo mwanzo ilikuwa hakuna zitu kama hizo. Communication ilikuwa ni communication ya moja kwa moja. Hivi ndivyo wanavyotuambia wataalamu kwa ufupi, wa ila kuna mmoja ameandika kitabu kamili kuhusu namna ulivyoanza utangazaji na kudevelop na kuusoma katika kila kipindi, Uchina, India, Ugiriki, sijui wapi, ambao si mahala pake kuyaeta mambo kama haya. Itakuwa kama kusoma juzu, utataja miezi miwili mitatu. Sisi tunataka fikra tu ya kijumla peke yake. Hao ni wataalamu. Qur'ani yasemaje kuhusu suala hili? Mata bada al-i'lam fil hayati al-insaniya, lini ilianza utangazaji katika maisha ya mwanadamu? Tukirudi katika Suratul Baqara aya ya 30 mpaka aya ya 33, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa habari sisi. Habari gani? Alokuwa akizungumza na malaika. Yani nataka tusimame na hizi aya leo kidogo, zitupe nini? Mwanadamu kabla hajaumbwa, Mungu alipotukua maamuzi yake kwamba sasa nataka kumuumba nani? Mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu siye kiumbe wa kwanza, ulimwengu ulikuweko kwa mamilioni ya miaka na ziumbe wengine walikuweko, mwanadamu katika wa mwisho mwisho. Sasa Mwenyezi Mungu alipotukua maamuzi kwamba nitaka kumuumba mwanadamu, maamuzi ya kuumbwa mwanadamu yalitanguliwa na vitu viwili muhimu sana, tunataka tuzielewe jamani. Kitu cha kwanza ni communication, kitu cha pili ni dialogue. Kwa lugha ya Kiarabu, kitu cha kwanza ni ittisalat, kitu cha pili ni hiwar. Mungu alicommunicate na malaika kuhusu mwanadamu, akazungumza nao, akawapa habari. Si ndio hizo? Si ndio media hiyo? Akawapa habari nani? Malaika. Habari gani? Kwamba mwanadamu ataka kuumbwa. Hajafanya Mungu kwa ziumbe wengine tendo hili. Alipotaka kumuumba ng'ombe, mumeona aya alieleza watu akamwambia mimi nitaka kumuumba ng'ombe. Hakuna. Hakucommunicate na yoyote wala hakumpa habari yoyote. Kwa hivyo mwanadamu kabla hayaumbwa ili alitanguliwa na kusambazwa habari zake. Kabla hayaumbwa alitanguliwa na kusambazwa habari zake kuwa ataumbwa. Na isitoshe, na baada ya kutangazwa habari zake, malaika wakatuonesha sisi kwa idhni ya Mwenyezi Mungu kwamba jamanini, habari hazipokewi, habari huchambuliwa zikakosolewa na zikafanywa analysis, sio? Na wewe ukatoa maoni yako na mwingine akatoa maoni yake, yani dialogue. Wallahi, aya za tujengea misingi muhimu ya media hizi. Kwa hivyo wa idh qala rabbuka, aliponena idh katika nahu wanazuoni wa Kiarabu wanena huwa ina takdir, takdiri yake yani kama kuna neno limeondoshwa, kwa sababu idh lazima iwe na kitu kimezotangulia. Wa idh yani wadhkur, upo vizuri sana.
Wadhkur, ambiwa Mtume Muhammad, wakumbushe hao. Wakumbushe nini? Idh qala rabbuka lilmalaika, pale kabla hawayaumbwa, wakati Mola wako mlezi alipowapa habari nani? Malaika. Habari gani? Inni ja'ilun fil ardhi khalifa, kwamba mimi nataka kumuumba katika hii ardhi nani? Khalifa. Malaika wakaianza kuidigest ile, kuidigest sijui wasema, kuichambua ile habari. Wakamregeshea Mwenyezi Mungu, akamwambia bwana, hakupokewi tu hizi habari bwana. Tupo vizuri sana. Si masala ufungua masikio ukayazwa tu mpaka uzituje, sio? Qala, malaika wakanena, ya Allah, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mbona ya Allah habari uliotupa yatisha hii. Tuambia ndao kumuumba mtu kumpeka kwenye ardhi huyu, endao kuzidanganiza huyu, endao kuweta ufisadi huyu, endao kutawanya damu huyu. Na Allah akawapokea, hakuwarukia, hakuwakosoa, aliwapa uhuru wa kumjadili Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu, jamanini, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-alimu bikulli shay walqadiru ala kulli shay, ametoa nafasi ya uhuru ya kuulizwa na kukosolewa nini yake. Nani mwingine? Akawajibu. Na malaika tena bado wakalipomwambia mwanadamu ana matatizo, kisha wakatoa mbadala. Sisi tuko ya Allah, si umbe mwanadamu bwana, tupeke sisi. Kivipi? Kwambia wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Chakuwa nenda kutukua player mwingine bwana, mimi hukufungia mabao kila siku. Upo vizuri sana. Sisi twakutakasa na twakukadis. Mungu akawasikiza, akamwambia sawa. Akamwambia qala inni a'lamu. Makumbuka juzi nilipokuwa nikiwaelezea kilugha maana ya neno ilmu, kuna kukiua kitu kwa namna kilivyo na kuna kukiua kitu kwa namna ukionavyo. Makumbuka ya maneno mawili? Mayakumbuka uzuri. Kule huwa mkichoka mara nyingine kunisikiza mambo ya kielimu, sasa tutataka kuyatumia. Malaika walimuyua mwanadamu ama hawakumuyua? Mungu amuyua mwanadamu ama hamuyui? Lakini tatizo la malaika walimuyua mwanadamu kwa namna wamuonavyo, lakini Mungu alimuyua mwanadamu kwa namna alivyo, na ndio akataka kuwaundia media awapekee habari ya kuwayuzisha mambo namna yalivyo, sio namna wayaonavyo. Tupo vizuri sana jamani. Sasa wao walimkosoa mwanadamu na wana haki ya kumkosoa, kwa sababu wao waliangalia pumba la mtanga la udongo limetukuliwa, limeetwa, limetengenezwa pale, lina matamaniwa, lataka kula, lataka mwanamke, lataka senti. Wao waliangalia upande hunu, kwa sababu mwanadamu ana elementi ngapi? Mbili. Ana unsurun madi, ana na unsurun ruhi. Unsurun madi, material, ndio ndani huja masala ya shahawati, hawa, hizi zote zinatoka kwenye mwili. Lau kulikuwa hakuna kula, kungelikuwa na shida ulimwenguni? Kungepiganiwa senti? Lau kulikuwa hakuna shahwa ya kutamani mwanamke, kungelikuwa na tatizo lolote ulimwenguni? Utakuta matamaniwa yote, mambo ya matatizo yote ulimwenguni, ya kutawanya damu, ya watu kupigana, ya watu kuuana, msingi wake ni upande wetu wa kimaterial, ambao kwa lugha ya Kiarabu ndio ile qabdhatun min turab. Ile Jibril alikwenda kupiga kunda la udongo, ile ndio ikatengeneza mkono, mguu, tumbo, nini, nafsi, dhakari, nini, zote hizi zatoka kwenye qabdhatun min turab. Sasa malaika kwa maono yao finyo walimwangalia Adam katika upande wake peke yake wa qabdhatun min turab, wakajenga misimamo yao Kupitia maono yao kwa jinsi walivyoona, ambao ilikuwa ni makosa, watakawarudi kazi ya media iwaoneshe watu mambo sivyo mnavyoyaona, bali ni vile yalivyo yako hivi. Na ni mahodari watu hawa kukundi ya wewe. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia ye, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Subhanallah. Inni a'lamu, mimi nayua muso ya yua. Na ilmu hii hapa ni kwamba Mungu awaambia mimi siwaambii hamumuyui Adam. Takuwaje hamumuyui Adam shekhe? Mkutano wa waziri wa kwanza uitwaje ule? Manani ule wa pwani ule Walikoni, alikuwa waziri wa transport Makwere. Twayua sute alikuya hapa pale Mkunguni, tukakusanywa stakeholder, tukaambiwa hujengwa poti. Ama hatuyui hayo? Tukipita kwa ndege hatuoni kule yua China ujenga, twayua ama hatuyui? Twayua. Hatuoni magari matrakta henda, twayua ama hatuyui? Lakini twayua poti vile ilivyo wenyewe walivyoipanga. Ha? Twayua au twayua yale tuambiwao tu ya yuyu, kama malaika walivyomuona Adam. Malaika waliketi tu wakamuona Jibrili imekwenda ametukua mtanga, amekuya, ametengenezwa nani? Kama sisi huona lori upita likatukua mtanga, sisi kumekuwa kufukuliwa hapa miaka, hungia mameli yakifukua yakitoka. Tukiulizana jamaa, kunani? Twayua? Hatuyui. Na iko media ya Kiislamu ya Kenya ya kutufanya tuyue yalivyo? Ha? Iko kazi ya media siku kwamba we huyui, yataka kuambia uyuwavo wewe sivyo, ni hivi zaidi ndani. Sasa Mwenyezi Mungu alipomwambia malaika qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ni kwamba mimi namuyua Adam alivyo, nyinyi mwamuyua Adam kwa kumuona ni pumba la nini, la mtanga tu. Nataka niwaoneshe. Naam. Kwanza Adam atawashinda nyinyi kwa sababu ndio atakao kuanza tendo la communication na media. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, kisha akawaambia thumma aradhahum ala almalaika. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika ambiuni minan naba amma yatasaaluna anin nabail, ndio hizo habari. Katika aya nyingine injaakum fasiqun binaba'in, sio ndio hiyo habari? Katika aya ya ule hudhud ya Nabii Allah Suleiman tulinena yeye laqad ji'tuka min saba'in binaba'in yaqin, sio kwa habari, aliyeta habari. Habari ya kwanza afundishwa Nabii Allah Adam. Mtu wa kwanza kusambaza habari afundishwa nani? Nabii Allah Adam. Thumma aradhahum ala almalaika faqala anbiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin. Hanaambiani sasa, halani pashani habari. Mungu awaambia kama kweli nyinyi mwadai mwamuyu wa Adam. Malaika wakainua mikono pale, qalu la subhanaka ya Allah. Sisi si mafidhuli bwana, sisi tuko katika dialogue ya kutaka kujua. Kwa hivyo subhanaka mua nikwambia ya Allah, usitufikirie kwamba sisi katika ukosoaji. Subhanaka, utakatifu wa mavi mbako wewe. La ilma lana, sisi hatuna tukiuacho. Si kwamba walikuwa hawayui malaika, yani kumbe walikuwa hatuyayui mambo vile yalivyo. Illa ma allamtana, tukiuacho sisi tumekuona tu Jibrili imekuwa na mtanga, kumetengenezwa Adam na nini, haya tumeyaona sisi, lakini deep behind kuna kitu gani hatukikiona. La ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Thumma qala ya Adam, sio qala ya Adam ambihum bi asmaihim. Malaika walipoambiwa ambiuni walinena ye la ilma lana. Nabii Allah Adam alipoambiwa ambiuhum, haya wewe sasa wapashe habari. Falamma ambaahum, akawapasha habari.
Malaika walishindwa, Adamu akafanya nini? Akaweza. Biasmaihim, Mungu ndo akawaambia haya ndiyo mambo halisi yalivyo ni hivi. Qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Taka kukoma kwenye hii aya yao sendi mbee, kwa sababu kila kipande kina hisabu hapa. Sikuwaambia kwamba mimi najua zaidi, hilo halina shaka ya Allah. Wewe wajua zaidi kutushinda sisi. Wewe wajua ghaibu za mbinguni na za nini na za ardhini. Sasa hapa kwenye kipande hiki, moja katika kukiyua kitu ni kukiyua kile kitu chenyewe, kisha na kukiyua kila kinachoungamana na kile kitu. Tupo vizuri sana jamanini? Mfano, Syria kwa pijano, yanayojulikana na watu ni kwamba tatizo Syria ni demokrasia. Na Bashari kwanza alikuwa mbabake Hafidhul Asad, akatawali sijui miaka 30 na ngapi, amekufa, ameingia yeye sasa yao sijui amemaliza miaka mingapi, hakuna kubadilishwa. Na huu ni ulimwengu wa demokrasia na haki za binadamu. Kwa hivyo hupiganwa damu henda mbele za Mungu Syria. Mara ukishtuka Russia imeingia, Iran imeingia, Amerika imeingia, Saudia imeingia, Qatar imeingia, hutetewa nini? Demokrasia. Hii ndio sura iliyoko katika media, sio? Lakini in deep sasa, la ilma lana illa ma 'allamtana ni hini. Leo marakiz, center za research za Ulaya zatoa kila baada ya muda. Juzi hata tulikuwa tukizana jamaa nikiwaambia kumetoka research nyingine. Kuna mui waitwa Tartus huko Syria na zijiji zilizoko pambizoni mwake. Na Tartus ndio mahala penye base ya Russia kutoka hizo zama za nyuma, si sasa. Wasema kuna kitu katika patroli kinaitwa ihtiyatat. Ile patroli unaitoa, wana archaeologist, sio watakuja kukwambia stoki, hazina ya patroli ulionayo wewe hapa chini itakwenda na lau itatolewa kila siku pipa milioni 1, after 10 years, after 20 years itafanya nini? Itakwisha. Sasa kuna dirasat, kuna research za miaka iliyopita zaelezea kwamba Saudia, sijui Iraki, sijui wapi wapi, kuna waliobakisha miaka 8, kuna waliobakisha miaka 10 kumaliza ihtiyatati zao. Patroli ambayo haiyaanza kufunguliwa iliyoko, haiyaanza kufukuliwa iliyoko Tartus, ikianza kutolewa kwa mamilioni ya mapipa kutoka 2018 itaendelea mpaka 2052. Tupo vizuri sana jamani? Hizi ndizo zita zinazopiganiwa Syria, na huku ndiko kuyayua mambo yalivyo. Bado basi gesi iliyoko katika baadhi ya mii wameitoa, wanaita cube meter, sio zile 2400 billion cube meter sijui za gesi. Lau itaanza kutolewa, wajua supplier mkubwa wa gesi ulimwenguni sasa yao number 1 ni nani? Russia. Namba 2 nafikiri ni Iran. Namba 3 ni Qatar. Wasema automatic Syria itakwenda katika namba 3 ulimwenguni katika watu wanaotoa gesi nyingi. Kuna mui huitwa Talmud sijui nini wa Kikristo wa zamani, una kama mambo ya museum kama kunena pate pate au kama gesi za pate hizo sasa. Sawa, amu amu. Wasema gesi kuna hapo kumepatikana zisima zitatu peke yake. Zisima zitatu hizo zikianza kufukuliwa zaweza kuipa umeme Syria mzima kwa kipindi cha miaka 18, 24 hours bila kuzimika taa.
Jamanini, sasa zita za Syria ziko hapo. Hakuna demokrasia ya mtana wala demokrasia ya usiku. Kama wazungu wana hamu sana ya demokrasia, wangeanza na Saudia na wapi na Kuwait. Na Saudia uko Mbeya, yani unena hakuna demokrasia Syria, ukusanya na mitingi shekhe, hata uchaguzi wa imamu wa mtaa hamuna nyinyi. Hufundisha watu demokrasia. Sasa haya mambo mtaka muyasome namna hii. Mara nyingine mkisikia hizo Boni Forest, mkisikia hizo Shababu, mkisikia hizo poti, mkisikia hizo koli, jaribuni kuzengea mawaraa dhalik. La ilma lana illa ma alam. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wa a'lamu, mimi nayayua ma tubduna, yatangazwao, wa ma tukhfuna, na yasitwao tini ya nini? Tini ya meza. Tutakoma hapa leo. Naona kumeanza masuala mingi kuya, lakini masuala yanayokuya hapa saa hizi wasiwezi kuyajibu, tayajibu kesho kwa sababu siwezi kumakinika hata kuyasoma. Kuna suala lilikuja kutoka jana nalijibu kwa ufupi. Kuna ukhti yetu alituuliza kwa kutuandikia kwamba sasa ustadhi, ikiwa zombo za habari hutupoteza, tufuate kipi na tukiate kipi? Na ametia mkazo nitaje kwa majina, yani nimwambie nenda kasikize. Nafikiri tujifundisheni kitu kimoja. Wakati ninapokuambia kitu fulani kina matatizo, jambo fulani lina matatizo, halimaanishi kwamba ndani halina faida. Waislamu ni watu tumelelewa, sio sikiliza hiki hiki usisikilize. Mimi manhaji hiyo napinga, na nikijibu hili suala itakuwa mmerudi katika wale wale kuambia nisikiza mimi lakini usimsikize sikiza ya ushia usisikize ya nani. Hakuna mantiki hiyo, hiyo tukubaliani nayo. Muhimu si sikiza nani, muhimu jiandae wewe ujue kusikiza na kutuja unayoyasikiza, kisha sikiza chochote. Ndio Qur'ani ilivyotufundisha, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale ambao husikiza kauli yoyote, kisha baada ya kusikiza hutagua lilo zuri wakalifuata, lisilo zuri. Hiyo ndio manhaji ya Qur'an, ambao siku zote kila tukimaliza khutba tunena Allahumma ja'alna minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa hivyo sikiza BBC, sikiza CNN, sikiza Jazeera, sikiza Press, sikiza chochote utakachokusikiza. Suala kuwa na akili ya kutuja na kupima. Vipi utakuwa na akili ya kutuja na kupima? Usidandie habari, fuatilia, wasikilize maanalisi wasemaje. Tupo vipi utazoea mambo hayo? Kwa sababu ya kuyua mengi, kuza ufahamu wako kuhusu mambo. Usiingizwe tu mambo kwa yu ukasikia tu watu Tora Bora, hata kuisikia wewe ukazia ushangilia Tora Bora. Lakini je, wajua history ya Afghanistan? Siasa ya Afghanistan ilikuwaje? Ama umekuja tu kutiwa kwenye Tora Bora tu wewe kwa yu peke yake? Kwa hivyo alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.